Shukran Phyllis. Wanamgambo Houthi nchini Yemen wamesema mashambulizi ya angani yaliyofanywa na jeshi la Israel yameua watu sita katika mji mkuu Sanaa na kuwajeruhi zaidi ya watu 80. Jeshi la Israel limesema lililenga eneo la kijeshi ambapo ikulu ya rais ipo, vituo viwili vya kuzalisha umeme na bohari la kuhifadhi mafuta. Israel imesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kujibu mashambulizi kadhaa yaliyofanywa na Wahuthi dhidi ya Israeli. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza, Wahuthi wameshambulia meli zinazopita katika bahari ya Shamu na kurusha makombora kuelekea Israel, vitendo wanavyosema ni kuonyesha mshikamano na Wapalestina. Ufaransa imesema itamwita balozi wa Marekani anayehudumu nchini humo Charles Kushner kutokana na madai ambayo Ufaransa inayataja yasiokubalika kuwa nchi hiyo imeshindwa kudhibiti chuki dhidi ya Wayahudi. Kupitia waraka alomwandikia Rais Emmanuel Macron, Bwana Kushner amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ufaransa tangu vita vya Gaza kuanza. Jumanne wiki iliyopita, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihusisha kuongezeka huko kwa chuki dhidi ya Wayahudi na uamuzi wa Ufaransa kuitambua Palestina kama taifa huru. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kutuma jeshi la ulinzi wa taifa katika mji wa Baltimore ambao ni ngome nyingine ya Wademokrat. Gavana wa jimbo la Maryland Wes Moore amemshutumu Rais Trump kwa kutuma majeshi katika miji kadhaa ikiwemo Washington DC na mipango yake ya kufanya hivyo pia Chicago na New York. Bwana Trump anahoji kuwa ni sera ya utawala wake katika kukabiliana na uhalifu. Awali Gavana Moore alimwalika Trump kwenda Baltimore kwa matembezi ili kujionea mwenyewe kuwa mji huo uko salama, akisisitiza hatoruhusu jeshi la ulinzi wa taifa kutumwa jimboni mwake.
To ask these men and women to do a job
Kuwataka hawa wanaume na wanawake kufanya kazi ambao hawajapewa mafunzo kuihusu ni kukosa heshima kabisa, na hivyo tunahisi inatumika kama kifumbo macho ili watu wasimulike darubini sera mbovu za rais za kiuchumi ambazo zimefanya kila kitu kuwa ghali kwa Wamarekani wa kawaida na kufanya maisha kuwa magumu. Kuna sababu chungu nzima kwa nini ninapinga na sitaidhinisha jeshi la ulinzi wa taifa kutumika katika hili.
And I will not authorize the Maryland National Guard to be utilized for this.
Mnamo mwezi Juni, Rais Trump alituma wanajeshi 5,000 kwa Los Angeles kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wanapinga misako iliyolenga wahamiaji kwa lengo la kuwafurusha kutoka Marekani. Na waziri wa mambo ya nje wa Hungary ameitaka Ukraine kuacha kushambulia mabomba ya Urusi yanayosafirisha mafuta kuelekea nchini mwake. Mashambulizi ya hivi karibuni ya Ukraine ya kutumia ndege zisizoendeshwa na rubani yamelenga bomba la mafuta la Druzhba na kutatiza pakubwa upatikanaji wa mafuta Hungary na Slovakia. Hungary imemshutumu Rais Volodymyr Zelensky kwa kutishia maslahi ya taifa hilo na uhuru wake wa kujitawala. Hungary ni nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO ambao ni washirika wakuu wa Ukraine, lakini waziri mkuu wake Viktor Orban mara kwa mara amekuwa akiunga mkono utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin tangu alipoamua kuanzisha vita Ukraine. Hii ni BBC.
Shukran Caro Robi kwa kutusomea muktasari wa habari. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyasikiliza kupitia FM redio ya shirika mbalimbali. Vilevile unaweza kuyapokea kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu tukujuze tuliokuandalia. Mimi ni Phyllis Mwatee. Wanamgambo wa Houthi nchini Yemen wamesema kwamba mashambulizi ya angani yaliyofanywa na jeshi la Israel yamewaua watu sita katika mji mkuu wa Sanaa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba mashambulizi hayo yameharibu ikulu ya rais mjini humo Sanaa pamoja na kituo cha nguvu cha umeme cha mji huo. Netanyahu amesisitiza kwamba kundi hilo lilikuwa linalipa gharama kubwa kwa mashambulizi yake dhidi ya Israel. Zaidi na Sarafina Robi.
Mashambulizi ya Israel katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, yamesababisha vifo vya takriban watu 4 kwa mujibu wa waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran ambao mara kwa mara wamerusha makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel kipindi hiki cha vita vya Gaza. Picha zinaonyesha cheche za moto mkubwa angani juu ya mji mkuu unaodhibitiwa na waasi, ukiacha nyuma moshi mkubwa na mweusi. Msemaji wa wizara ya afya wa kundi la Houthi aliripoti kuwa watu 4 waliuawa na 67 kujeruhiwa katika shambulizi la Israel na kuongezea idadi ya hapo awali. Chanzo cha usalama cha Wahuthi kiliambia shirika la habari la AFP kuwa mashambulizi hayo yalilenga jengo moja katikati mwa mji wa Sanaa. Televisheni ya kundi hilo Al Masira iliripoti kuwa pia shambulizi hilo liligonga kituo cha kampuni ya mafuta na kituo cha umeme kusini mwa mji wa Sanaa ambacho tayari kilikuwa kimeshambuliwa siku ya Jumapili iliyopita.
Jeshi la Israel limesema limeshambulia kambi ya kijeshi ambapo ikulu ya rais ipo pamoja na vituo viwili vya kuzalisha umeme na ghala la mafuta. Walisema mashambulizi hayo yalikuwa ya kujibu mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa kigaidi wa Kihuthi dhidi ya Israel na raia wake, ikiwa ni pamoja na siku za hivi karibuni. Siku ya Ijumaa jioni, kundi hilo la Houthi lilirusha kombora ambalo mamlaka ya Israel ilisema kuna uwezekano lilidunguliwa hewani na kusambaratika. Vyombo vya habari vya Times of Israel na Ynet vikinukuu jeshi la Israel viliripoti kwamba kombora hilo lilikuwa na vichwa vikubwa vya kivita na kombora hilo ni la aina yake kuwahi kurushwa kutoka Yemen. Wizara ya ulinzi ya Israel ilichapisha picha siku ya Jumapili ikimwonyesha waziri mkuu Benjamin Netanyahu, waziri wa ulinzi Israel Katz na mkuu wa majeshi Eyal Zamir wakifuatilia mashambulizi nchini Yemen kutoka kwenye handaki. Katika taarifa iliyotolewa na afisi yake, Netanyahu alisema jeshi la anga lilishambulia ikulu ya rais katikati mwa mji mkuu Sanaa, kituo cha nishati cha umeme cha jiji hilo na matangi ya mafuta. Utawala wa kigaidi wa Houthi unajifunza kwa njia ngumu kwamba utalipia na tayari umelipia kwa gharama ya juu sana kwa uvamizi wake dhidi ya Israel, alisema, akiongezea kuwa eneo zima pia lilikuwa linapata funzo kuhusu uwezo wa Israel. Katika taarifa kutoka kwa ofisi yao ya kisiasa, Wahuthi waliapa kulipiza, wakisema hawatakengeuka kutoka kwenye vita dhidi ya Israel na mshirika wake Marekani hadi mashambulizi yatakapokoma na udhibiti wa Israel dhidi ya Gaza utakapoondolewa. Wizara ya mambo ya nje ya Iran siku ya Jumapili ililaani mashambulizi ya Israel.
Polisi nchini Nigeria wamesema kwamba wamemrejesha nyumbani kiongozi wa genge la Kichina anayetuhumiwa kuandaa uhalifu wa kikatili katika nchi yake. Zaidi na Robert Kiptoo.
Polisi nchini Nigeria imesema kuwa mshukiwa huyo aliyetajwa kuwa Dai Qisheng alikimbia nchini Uchina mwaka uliopita ili kukwepa kukamatwa katika mkoa wa Guizhou kusini magharibi mwa nchi hiyo. Qisheng alikuwa anasakwa na polisi kwa kuchochea na kuongoza uhalifu na akatoroka wakati mahakama ilipotoa idhini ya kukamatwa kwake. Taarifa kutoka kwa idara ya polisi nchini Nigeria imesema kuwa Qisheng alikamatwa tarehe 18 mwezi huu mjini Abuja na kurejeshwa nyumbani wiki moja baadaye. Kurejeshwa kwa Qisheng ni hatua ya hivi karibuni inayoashiria ushirikiano wa karibu wa vyombo vya ulinzi vya Nigeria na Uchina. Siku ya Alhamisi wiki iliyopita, Nigeria ilitangaza kuwa imewarejesha nyumbani raia 60 wa Uchina ambao walipatikana na hatia ya ugaidi na ulaghai wa mitandaoni.
Sasa msikilizaji, msimu mpya wa ligi ya England unaendelea na kama tunavyojua ni ligi iliyo na umaarufu mkubwa sana, huku ikiwa na nyota wachezaji kutoka kila pembe ya ulimwengu. Mmoja wao ni kijana Mwafrika ambaye alianza kucheza bila viatu kwenye viwanja vya mchanga nchini Gambia, na tangu wakati huo safari yake na ni Yankuba Minteh imempeleka Denmark na Uholanzi, lakini sasa kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 amejiimarisha Uingereza akichezea timu ya Brighton. Sasa Isaiah Akinremi wa BBC Sport Africa alienda kumtembelea na familia yake jijini Bakoteh nchini Gambia na kuandaa ripoti hii inayowasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Hii ni mechi inayoendelea hapa katika uwanja wa Bakoteh nchini Gambia. Mechi kama hizi huchezwa nyakati nyingi, lakini muda huu hali ya shamra shamra ni tofauti. Miongoni mwa wachezaji ni Yankuba Minteh. Alianzia hapa hapa, lakini sasa anachezea timu ya Brighton huko Uingereza. Alipoanza kucheza wakati wa utoto wake hapa hapa wilayani Serekunda, nje kidogo ya mji mkuu wa nchi hiyo Banjul. Minteh na wenzake hawakuwa na vifaa stahiki vya kandanda, hata viatu wengi wao akiwemo yeye Minteh hawakuwa navyo, lakini walicheza kwa ushindani mkali na pia kwa furaha. Na leo hii akiwa amevalia jezi ya timu yake Brighton, Minteh anacheza na baadhi ya marafiki zake waliokuwa pamoja nyakati hizo kwa furaha ile ile wakikumbuka enzi hizo.
Ni kiwanja hichi kilichonijenga. Hapa ndipo moja ya maeneo nilikoanzia.
Lakini wachezaji wengi hapa pia ni wadogo wake na wana hamu sana ya kupata ushauri kuhusu kandanda kutoka kwake.
Nafurahi sana kila ninapokuja nyumbani, ninapokuwa na wakati kama huu na watoto, tukicheza na kuzungumza. Kweli wananiangalia kama mkubwa wao, lakini pia mwenzao.
Nataka wajiamini kwamba wao wanaweza kupata mafanikio maishani.
It's something which I really love doing because they are all looking up to me and they all want to make it in football.
Mmoja wa watazamaji wa mechi hii ya leo ni kocha wa zamani Abdu Ture. Anasema watu wengi sasa wanamlinganisha Minteh na wachezaji miamba mikubwa ya soka duniani.
It was never a surprise to anyone in this community to say.
Haikushangaza kabisa, hasa miongoni mwa jamii, kwani kila alikokuwa akienda mtaani utasikia watu wakimuita Messi Bakote, Messi Bakote, na ni kutokana na jinsi alivyokuwa akicheza soka tangu akiwa mdogo.
Messi Bakote, because that's how he used to play.
Siku hizi wazazi na nduguze Minteh wanaishi kwenye nyumba mpya kubwa, lakini mamake Minteh anakumbuka jinsi hali ya kimaisha ilivyokuwa ngumu kabla Minteh kwenda Ulaya na kupata mafanikio katika soka.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo sokoni. Faida anayopata sokoni ni yangu na watoto wangu. Kukuza familia kuna changamoto chungu nzima, lakini sitaki kuongelea hayo kwa sasa. Kwa kweli tulikuwa na wakati mgumu sana kitambo. Alikuwa akiniambia vile anataka kuondoka kwenye dhiki za kukosa mahitaji muhimu. Hata malazi ilikuwa shida, tulikuwa tukilala chini, lakini sasa nyumba ina nafasi nzuri na kila mtu ana malazi mazuri. Ni maombi ya kila mzazi kwamba wanawe watajaliwa kuja kumsaidia naye pia maishani. Nampenda sana.
Like tonyala akola yatara bot yalo sa ni ko ibe bula lo topical.